Ee Mungu, tumeona kwa akili zetu na macho yetu na fikira zetu, tumeona unatosha Bwana, ndio maana tumeona tukuendelee kukuabudu wewe. Tumeona Bwana tuendelee kukusifu wewe. Tumeona Bwana tuendelee kukutukuza wewe, kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tena umetubariki, umetupa kibali kuingia mwaka huu 2021. Bwana, tazama, wengi wametafuta sana nafasi hii wa kuipata. Wengine wameitafuta hata kwa machozi na kuomba hawajaipata. Wengine wameitafuta hata kwa kulia lakini hawajaipata. Wengine wameitafuta hata kwa namna yoyote ile lakini hawajaipata. Wengine wametafuta kwa njia yoyote hata kuforce lakini hawajaipata. Mungu, kwa neema yako sisi umetupa neema. Mungu, kwa uweza wako umetupa neema. Mungu, kwa nguvu zako umetupa neema. Tunasema asante Bwana kwa mabwana. Tunasema asante Bwana mabwana. Tunasema asante Bwana mabwana. Na wengine wameitafuta kwa machozi wakaingia huku ni wadhaifu, lakini wewe ni Mungu mwenye uwezo wa kuponya, lakini wewe ni Mungu mwenye uwezo wa kubariki, lakini wewe ni Mungu mwenye uwezo wa kuuisha. Asante Bwana kwa sababu utawahuisha Bwana. Asante Bwana kwa sababu utawafanya kuwa wazima. Asante Bwana pia kwa sababu utatulinda mwaka mzima huu. Asante Bwana kwa sababu hii ni Jumapili ya kwanza kwa mwaka huu 2021. Tunaamini ni Jumapili ya pekee ambayo umeipa kibali. Tunaamini ni Jumapili ya pekee ambayo umeamua na tuanze na wewe. Tunaomba Roho Mtakatifu tamalaki kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Bariki neno lako Bwana. Amen. Naomba uchukue nafasi ukae. Somo la leo linasema ukila mwili wa Kristo na kunywa damu yake utamiliki pamoja naye. Ukila mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu utamiliki pamoja naye katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Tutaongozwa na maandiko matakatifu katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu kuanzia mstari ule sura ile ya 6 mstari wa 56 mpaka 53 mpaka 56. 53 mpaka 56. Neno la Mungu linasema, Injili ya Yohana sura ya 6 53 mpaka 56. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Au aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo utapata majibu kwa nini tunakula mwili wa Kristo. Kwa nini tunakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo? Ukisoma maandiko matakatifu sura ile ya 6 nzima, utaona wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu kila mahali. Yesu alifahamu kwamba kila wakati walihitaji kula na kunywa, lakini akaona chakula wanachokula na kunywa hakiwezi kuwashibisha miili yao, hakiwezi kuwashibisha roho zao, hakiwezi kuwapa uzima wa milele. Akaona ni chakula cha muda tu. Kama tunavyofahamu chakula tunachokula cha kimwili, tunapokula chakula kile cha kimwili tunakula tunashiba. Wakati mwingine unaweza ukashiba mpaka ukaona tumbo lako limekuwa kubwa, umeshiba kwa sababu umekula chakula kizuri ulichokipenda. Lakini baada ya muda mfupi, baada ya masaa machache, Baada ya siku moja unasikia njaa tena, unahitaji kula tena, unahitaji kwenda kupika tena, unahitaji kwenda sokoni tena kununua vyakula, unahitaji tena kwenda dukani kutafuta mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu tumbo linahitaji kula. Tumbo, wengine walikuwa wanasema tumbo ni kwa ajili ya chakula, lakini wengine wakasema chakula ni kwa ajili ya tumbo. Kwa maana chakula usipokilisha, tumbo lisipopewa chakula, huwa tumbo linapata shida, unasikia linauma, wakati mwingine vidonda vya tumbo, wakati mwingine linalalamika, linapiga kelele kule ndani. Kuna vitu vinaitwa chango vinapiga kelele kwamba huku ndani hakuna kitu, kwa sababu katika mfumo wa mwanadamu wa kula chakula na kukula chakula, kule ndani kuna kitu kinaitwa mmeng'enyo. Ukisoma sayansi, kuna kitu kinachoitwa mmeng'enyo kinachofanyika kule ndani ya tumbo. Hicho kitu kinachofanya mmeng'enyo kinatokana na nyongo. Nyongo huwa inaenda inasababisha kile chakula kuchacha, halafu kuna wadudu ambao wanatakiwa washambulie kule ndani. Wakishashambulia kile chakula kinafanyika kuwa mmeng'enyo. Ule mmeng'enyo ndio unaosababisha baadaye mtu aweze kwenda kutoa toilet kule uchafu, akatoe toilet kule ili kusudi apate nafasi ya kula chakula tena. Nikiwa niko chuoni nilikuwa nikisoma habari ya sayansi. Kuna kitu nilikuwa nasoma kinaitwa ology. Ology ni kama biology ambayo unaweza ukasoma mwili wa mwanadamu, unaweza ukasoma system ya mwanadamu, unaweza ukasoma maungo ya mwanadamu, unaweza ukasoma akili ya mwanadamu. Kwa hiyo nimesoma pia akili ya mwanadamu kwa miaka 3. Kwa hiyo nimesoma mwili wa binadamu kwa miaka 3. Halafu nikasoma viungo vya mwanadamu jumla kwa muda wote wa miaka 3. Kwa hiyo nikajifunza vitu fulani hivi. Kwa nini ndani kuna chango? Mungu aliweka zile chango kwa ajili ya kusababisha mmeng'enyo na kuweza kuharibu system ili kufanyika kwa usafi, ili chakula kingine kipate nafasi. Sasa siku moja nikiwa nipo pale Dodoma, nikaenda kwenye hospitali moja kumwombea mtu mmoja. Nikakutana na mwanamke mmoja. Yule mwanamke ana miaka karibu 40 na yule mwanamke wakati nakwenda pale na yeye nikawa naingia hospitalini na yeye anaingia hospitalini. Nikiwa reception nataka kuulizia wodi, nikakuta yule mwanamke yuko pale. Nikajiuliza, nikamuuliza mwanamke, wewe naona kama unaumwa? Akasema ndio. Nikasema unaumwa nini? Akasema mimi naumwa tangu nimezaliwa, nina tatizo. Nikamuuliza tatizo lake ni nini? Akasema mimi kwa miezi 3 huwa naenda toilet mara moja. Kwa miezi 3. Nikamuuliza unakula chakula vizuri? Akaniambia ndio, nakula na shiba kabisa mpaka tumbo limetuna kabisa. Nikamuuliza umeolewa? Akasema ndio. Una watoto? Akasema ndio. Wangapi? Akasema watatu. Nikamuuliza sasa, akasema nikibahatisha sana kuna dawa nazokuja kuchukua hapa, nikichukua hizo dawa ndio naenda kwa mwezi mara moja. Nikasema hiyo sio kitu cha kawaida, kwa sababu mtu ambaye yuko sawa, system yake iko vizuri, anatakiwa kwenda toilet mara 3 kwa siku au zaidi, mara 3 au mara 4. Lakini kama akienda mara moja sio dhambi, akienda mara 2 sio dhambi, lakini mara 3 mpaka mara 4 atakiwa ende washroom. Tukisema toilet, mtu anakumbuka kule toilet jinsi kulivyo, anaangalia mazingira, sasa anaweza kukumbuka mbali. Lakini tunatumia neno la Kiingereza linaloitwa washroom. Washroom ni jina ambalo wazungu wanatumia mahali ambapo ni pasafi, wanatengeneza mazingira kwamba unaweza kula hata kitu chochote kwa kule washroom, kwamba kwa mazingira jinsi yalivyo safi. Sasa leo nataka kuzungumza habari ya sayansi ya Mungu, kwamba sayansi ni Mungu ndio aliyeitengeneza. Akaona kwamba pamoja na chakula cha kimwili ambacho tunaweza kula, kuna chakula cha rohoni. Pamoja na chakula cha kimwili ambacho tunaweza tukashiriki, tukala, tukashiba, lakini tukaona njaa tena, akaona tutafutie chakula ambacho tukila hatuwezi kuona njaa tena. Na hicho chakula alichotutengenezea ni chakula ambacho ni neno la uzima. Ni neno la uzima, ni neno la Mungu. Lakini neno la Mungu pia akaona bado tunahitaji kuingia ndani zaidi. Akaona amtume Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Unajua zamani sisi ili tusamehewe dhambi tulikuwa tunaweza tukatoa sadaka. Sadaka ndio maana tunasisitiza sana watu kutoa sadaka mbele za Mungu, kwa sababu watu zamani tulikuwa tunatoa sadaka kwenye miungu. Miungu ile ilikuwa inaitwa mizimu.
Baadaye utaona kidogo tutakapokuwa tunaendelea kusoma, utaona mahali tutasoma ambapo tumepewa tahadhari tusishirikiane na mashetani katika ibada zetu, tusishirikiane na mashetani katika kutoa sadaka zetu. Lakini wakati wote tulikuwa tunatoa sadaka, tulikuwa tunatoa sadaka za wanyama kwa ajili yetu. Yaani mimi nimekosea, inabidi nitoe kuku nipeleke kwa kuhani achinje, akishachinja alafu anasema Justin, sasa umesamehewa dhambi zako. Kama tumekosea, labda mimi tumekosana na mke wangu, inatakiwa mimi nitoe kuku na mke wangu atoe kuku, halafu ziende kwa kuhani, halafu kuhani akachinje. Akishachinja zile kuku, damu ile itakapomwagika ni kama kafara. Halafu baada ya hapo mimi nasamehewa na mke wangu anasamehewa. Lakini kilichokuwa kinafanyika, zile sadaka zinatakiwa zichomwe moto ziungue. Lakini leo haiko hivyo. Yesu akamtoa Yesu Kristo, Mungu akamtoa Yesu Kristo yeye afe msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tusamehewe dhambi mara moja. Lakini alichokifanya Yesu akatoa agizo kwamba kila mtu lazima ale mwili wa Kristo. Anayemwamini Kristo anatakiwa ale mwili wa Kristo, anywe damu ya Kristo. Ndio maana ya kunywa damu maana yake nini? Wengine waliposikia habari za kunywa damu kama wanafunzi wake, ukisoma ile sura ya 6 yote utasikia kwamba wanafunzi wengine walianza kurudi nyuma, sema I say huyu sio wa kuambatana naye. Inawezekana huyu sasa anataka tuanze tufanye mambo kama ya wachawi. Tunakula mwili wake, maana tunakula nyama yake, halafu tunakunywa na damu kama wachawi. Maana wachawi wao wanakunywa damu, wanakula nyama. Mchawi ukuta anamwinda mtu, anamfuatilia mtu ili amloge, manake faida yake anaipata kwenye kula nyama na damu. Yeye wao wanakulaga nyama kama vile wewe unavyoweza kula nyama ya kitimoto, kama unavyoweza kula nyama ya mbuzi, kama unavyoweza kula nyama ya ng'ombe, kama unaweza kula nyama ya swala, kama unaweza kula nyama ya mbogo, na wao ndivyo wanavyokula nyama za watu wachawi. Sasa Yesu hakumaanisha hivyo. Alimaanisha kwamba watu wale mwili wake katika roho, watu wanywe damu yake katika roho. Ndio maana alichokifanya alibariki mkate. Alipobariki mkate akabariki divai ambayo ni mzao wa mzabibu. Alipobariki, baada ya hapo akafanya iwe mkate ule uwe mwili wake na mkate na damu na ule mvinyo uwe damu yake. Alibadilisha. Alivibadilisha. Alivyovibadilisha vile vitu vifanane na damu yake na ule mkate ufanane na mwili wake, alikuwa ni kwa sababu ya kutaka kuweza kuwafanya watu waweze kumwamini, halafu waweze kukaa ndani ya Yesu na Yesu aweze kukaa ndani yao. Ndio maana akasema yule atakayekula mwili wake na kunywa damu yake atakuwa ndani ya Yesu na Yesu atakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Wakristo lazima, unajua unaposema mimi ni Mkristo, maana yake wewe wa Kristo. Wewe ni mtu wa Kristo. Maana mimi ni Mkristo, maana yake wewe ni mtu wa Kristo. Yaani wewe ni mtoto wa Kristo. Unaposema wewe ni mtoto wa Kristo, maana yake Yesu yuko ndani yako na Yesu na wewe uko ndani ya Yesu. Maana yake Yesu yuko ndani yako na Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndipo inaonekana kwamba kumbe wewe ni Mkristo. Halafu unapokunywa damu ya Yesu, unapokula mwili wa Kristo, unasamehewa dhambi, unatakaswa dhambi, unaoshwa dhambi, unakuwa huru, unakuwa mbali na dhambi, unafanyika kuwa mtakatifu. Sasa unapokunywa damu ya Yesu inakufanya wewe uonekane wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini pia damu ya Yesu na mwili wa Kristo inakupa haki ya kumtumikia. Damu ya Yesu na mwili wa Kristo unakupa haki ya kumfuata Kristo. Halafu inakupa haki ya kumtii Kristo. Halafu inakupa mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Halafu Mwili wa Kristo na damu ya Kristo inakupa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu na wewe. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Akasema ndio wale waliaminio jina lake. Sio wote, wale tu wanaoliamini jina la Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa kutokana na hiyo, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni warithi pamoja naye, sisi ni wamiliki pamoja na Yesu, sisi ni wamiliki pamoja na Mungu, sisi ni miungu pia wadogo. Tuna uwezo wa kufanya vitu, ndio maana tuna uwezo wa kuumba. Unaona hizi nyumba zilizojengwa hizi ni ufahamu kutoka kwa Mungu, lakini anamtumia mwanadamu kujenga hiyo nyumba, anaitumia mwanadamu kutengeneza jengo kama hili. Kwa hiyo tunaweza tukaumba jengo kama hili kupitia mwanadamu, kupitia uwezo ambao tumepewa na Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaumba kitu. Unaona hizi spika zimeundwa na mwanadamu, lakini ni uwezo na mamlaka ya kimungu. Sasa wanafunzi wa Yesu walipata shida, kwa nini tunywe damu? Lakini baada ya hapo wachache wakaelewa. Mpaka Petro akasema, Yesu akamuuliza, hata wewe Petro unataka kuondoka? Akasema, sisi twende kwa nani? Wewe unayo maneno yenye uzima wa milele. Kumbe Yesu anayo maneno yenye uzima wa milele. Kumbe mwili wa Kristo unapokula una uzima wa milele. Chakula tunachokula hakina uzima wa milele. Chenyewe kwa muda mfupi tunaona njaa, lakini neno la Mungu tunapokula chakula cha kiroho cha mwili wa Kristo hatutaona kiu, hatutaona njaa, na tutakuwa baraka siku zote za maisha yetu. Tusogee kidogo tuangalie katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, tuangalie tena mistari michache pale kabla hatujaingia kwenye hatua nyingine. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walipokuwa katika jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, na wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi mshirikiane na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa Mtume Paulo pia anawafundisha Wakorinto kwamba wanahitaji kula na kunywa chakula ambacho ni chakula cha uzima, kwamba sisi mkate tulao tumegao ni mwili wa Kristo. Anasema ni mwili wa Kristo. Akasema mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, na sisi sote tunapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Akasema kwa hiyo Akasema kwamba ule mkate tunaokula na kunywa ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Na akasema kwamba tunahitaji kuwa waangalifu kwa ajili ya ule mkate. Akasema tuangalie wana wa Israeli walivyokula kwa jinsi ya mwili. Wao walikula vitu tu kwa jinsi ya mwili, walikula mikate ya onyesho waliokuwa wamepewa na Mungu kwa jinsi ya mwili. Kuna wakati ambapo wenzetu hawakufanya kazi kabisa, waliokota chakula kama vile wanavyookota kule Bukoba, wanavyookota nzige. Nzige zikianguka kutoka juu, zinaanguka tu mahali. Wao walikienda ni kuchota, ni kuchota, ni kuchota. Kwa hiyo zile nzige zikianguka, basi wao wanachota, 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 wanachota. Au maeneo mbalimbali ambapo nzige zinaanguka. Baada ya pale wanachokifanya, wanaenda wanakaanga, wanafanya biashara, fanya biashara, wanafanya biashara. Kile chakula ni mfano wa mana ambayo Mungu alikuwa ameruhusu wana wa Israeli waweze kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo walipokea kutoka kwa Mungu, walikula kutoka kwa Mungu, walishiriki chakula kile kutoka kwa Mungu, na kile chakula kiliwabariki, na kile chakula kiliwainua, na kile chakula kiliwajenga. Lakini kilikuwa ni chakula cha mwili tu, hakikuwa chakula cha roho. Kilikuwa ni chakula ambacho kinaoza. Lakini chakula ambacho ni mwili wa Kristo hakiozi. Ni chakula ambacho ni chakula cha uzima, ni chakula ambacho ni chakula cha baraka, ni chakula ambacho ni chakula cha kujenga mwili na roho. Ndio maana mtu akinywa damu ya Yesu anafanyika upya, anauisha, anaweza kuponywa magonjwa ambayo asingeweza kuponywa kwa dawa. Anaweza kushiriki chakula na mwili wa Kristo, pamoja akanywa damu ya Yesu akapona magonjwa yake, kwa sababu unaposhiriki mwili wa Kristo, ule mkate unafanyika kama mwili wa Kristo mwenyewe, ambao mwili wa Kristo hauugui. Ile damu inakuwa kama damu ya Kristo mwenyewe, ambayo ile damu ya Kristo haiugui, haipatwi na magonjwa. Kwa hiyo inaleta uzima ndani. Kuna wakati fulani niliwahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kuna mtu alikuwa anaumwa, akaja nikakuta watu mlionao wengine anaumwa zaidi, nataka kuwaombea. Wengine nikamwambia okay, wewe nitakupa tu mwili na damu ya Yesu. Kwa sababu wakati huo nilikuwa nakaa na chupa kadhaa za waini zile za madhabahuni na mkate. Nachukua, nikamchukua kikombe nikamiminia, nikaombea pamoja na mwili wa Kristo, nikamwambia kunywa. Kanywa, akapata uzima. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaamini kwamba kila mmoja atakapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu atauishwa mwaka huu, atakuwa kiumbe kipya, halafu atakuwa na afya njema, atakuwa na uzima wa milele, sio uzima wa mwili tu, atakuwa na uzima wa milele, sio uzima tu wa mwili, bali uzima ule wa milele. Uzima wa milele manake usiosumbuliwa, uzima ambao hausumbuliwi na magonjwa, uzima ambao hausumbuliwi na mapepo, uzima ambao hausumbuliwi na majini.